نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونتوكل عليه ونثني عليه الخير كله، نشكره ولا نكفره ونترك من يفجره. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد، نرجو رحمتك ونخشى عذابك، إن عذابك الجد بالكفار ملحق. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وشفيعنا محمدا رسول الله. والصلاة والسلام أتمان الأكملان الأنواران على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله الكرام وأصحابه ذوي الشرف العظيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Watukufu Waislamu, awali ya yote tunaanza kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Kisha pili, nina furaha kukutana nanyi kwa mara ya kwanza katika kikao adhimu kama hiki. Hivyo namuomba Mwenyezi Mungu yale machache ambayo tutakayokumbushana atujalie kutupa manfaa yake na kuyafanyia kazi katika maisha yetu ya kila siku. Kila mwenye macho ya kutazama au kila mwenye macho ya kuona anaona, na kila mwenye masikio ya kusikia anasikia hali halisi inayojiri katika mji wetu huyu na kwa nchi nzima kwa ujumla. Muda huyu tunazungumza, tumepata kusikia mafuriko ya maji kwenye baadhi ya miji katika mji wetu huyu. Kuna wale ambao walikuwa na majumba yao makubwa, wengine katika yale ambayo Bwana Mtume Muhammad alisema kuwa ni furaha walikuwa nayo. Maana Mtume aliwahi kuzungumza akasema, arba'atun min as-saada, mambo manne ni katika furaha. Mtu akiwa nayo hayo anayo furaha. Miongoni mwayo alisema ni ad-darul wasi', nyumba pana. Katika furaha ni mtu kuwa na markab, kipandwa. Katika furaha ni mtu kuwa na mke mwema au kinyume chake mume mwema. Sasa kuna wale ambao walikuwa na nyumba pana, nyumba kubwa, lakini mpaka muda huyu tunazungumza wameacha nyumba zao masikini. Sasa hivi na wao wamekuwa wapangaji, wanalipa kodi kila mwisho wa mwezi. Na wengine tunazungumza wamepewa hifadhi, wameacha vya kwao na wameacha majumba yao yanaelea katika maji. Muda huyu huyu tunaongea, kuna ambao wamelazwa hospitalini, hawajui wa kuingia, hawajui wa kutoka, maskini wamewekewa maserumu kwenye vitanda vya hospitali. Wakati huyu huyu tunazungumza, kuna wale ambao wana miaka 5 katika ndoa, lakini hawana raha maskini katika ndoa yao. Yeye kuanzia alipoingia katika ndoa mpaka muda wa sasa, hali ni nzito kila leo, kila kukicha. Kwa maneno mafupi na jambo lingine, kila mtu ukimgusa sasa hivi anakwambia hali nzito. Kila mmoja ukimgusa anakwambia maisha yamekuwa magumu, ajira hakuna, kazi kupata imekuwa ngumu, pesa zinakuwa hazishikiki, afadhali ya jana kuliko ya leo. Humjui tajiri, humjui masikini, humjui aliyenacho na haumjui asiyenacho. Hali imekuwa hivyo. Sasa kwa maneno mafupi, haya yote tukiyakusanya kwa maneno mafupi tunasema ni masaibu dunia. Hayo Ni mitihani ya dunia. Wao kuwa na mafuriko ya maji ni mitihani, waliolazwa mahospitalini ni mitihani, ambao hawana raha katika ndoa zao ni mitihani, na hali halisi ya maisha tuliyokuwa nayo vile vile ni mitihani. Hivyo nikapendelea katika dakika chache hizi katika kikao chetu hichi tuishi na maudhuu inayosema masaibu dunia, mitihani ya dunia, hii misukosuko ya dunia, hali halisi tuliyokuwa nayo. Tuzungumze kidogo juu ya pointi hizo, na maudhui yetu biidhnillahi tabaraka wa taala tutaigawanya kunako mafungu matatu. Fungo la kwanza, tutambue ndugu zanguni ya kwamba hapa tupo duniani, hatuko kwenye Firdausi, na maadamu tupo duniani lazima matatizo yatatufika. Tusitegemei kuishi duniani kama tutakavyoishi peponi. Kwa hiyo jambo la kwanza tutambue kwamba hapa tupo duniani, na maadamu tupo duniani lazima tutapatwa na mitihani mbalimbali. Hiyo ni pointi ya kwanza tutasafiri nayo. Pointi ya pili, kila linalokusibu katika maisha ya dunia, kila unaloliona katika mazonge, shida, matatizo, yote hayo tambua kwamba ni makadara alikuwa ameshayapanga Mwenyezi Mungu kuanzia huko. Sisi tunapitia tu kile ambacho Mwenyezi Mungu alikuwa ameshatuandikia. Hii nao ni pointi ya pili tutakaosafiri nayo. Pointi ya tatu na ya mwisho, matatizo ndo yametukabili, shida ndo zimetupata, mazonge na mitihani ndo yametupata. Sasa tunafanyaje ili tujitoe katika matatizo haya? Inaitwa asbabu raf'i albala, sababu za kujiondoa kwenye matatizo. Hali ni nzito, tunafanyaje sasa ili tutoke katika hali nzito hii? Tuilalamikie serikali? Tuandamane? Au tunafanyaje ili tutoke katika janga na shida tulizokuwa nazo? Hizi ndizo pointi tatu biidhnillahi tabaraka wa taala tutasafiri nazo. Pointi ya kwanza tumesema tutambue kwamba sisi hapa tupo duniani, hatupo peponi. Na maadamu tupo duniani lazima matatizo na mitihani na shida itatufika, na unatakikana ufahamu kwamba matatizo ni sehemu ya maisha. Hakuna mtu ataishi maisha yake yote madda alhaya mpaka mwisho wa maisha akaishi yeye ni raha tupu mustarehe. Mwenyezi Mungu hajaumba dunia namna hiyo. Kama vile hakuna mtu ambaye yeye ataishi ni matatizo maisha yake mazima bila kuwa na furaha. Mwenyezi Mungu hajaumba dunia namna hiyo. Inna fi hadhihi dunya masaibun wa mihnan wa balaya, hakika katika hii dunia lazima tutapata mitihani, lazima tutapata misiba mbalimbali, ni lazima tutapata mabalaa mbalimbali katika hii dunia. Alaman tudiqu biha nufus, wakati mwingine utapata maumivu ambayo yatakayekuja kubana nyoyo na nafsi. Tilka hiya dunia, hiyo ndo dunia. Katika hii dunia kuna wakati wa kucheka, lakini kuna wakati wa kulia. Shiddatun wa raha. Katika hii dunia kuna wakati wa shida na matatizo. Hivyo hivyo katika hii dunia kuna wakati wa furaha na raha. Sarraun wa dharra, kuna wakati utakuwa na furaha na kuna wakati utakuwa na raha. Daru lghururi liman ightarra biha. Hii nyumba ya dunia ndugu zanguni ni nyumba ya starehe kwa yule ambaye atakayetaka kufanya kuwa nyumba hii ni starehe. Na ndio maana mtawasikia mpaka wengine wanasema ati kula raha ungali mzima au vunja mfupa ungali na meno. Mistalaha kama hii inatumika kwa tafsiri ya kuwa ufanye ufuska na ufidhuli na ufajir na ufasik Na kila aina ya maovu ufanye katika hii dunia, kwa sababu baada ya kufa utakuwa hauna muda tena wa kuishi. Lakini maskini wakasahau kwamba baada hadhihi alhaya hayatun, kwamba baada ya haya maisha kuna maisha. Dunia ni nyumba ya starehe kwa yule ambaye atakayetaka kuifanya kuwa ni starehe. Wa hiya ibratun liman i'tabara biha, na hii dunia munaiona ni nyumba ya mazingatio. Wakati mwingine inatupa mafunzo kwa yule mwenye kutaka mafunzo. Na kweli dunia wakati mwingine inatupa mafunzo. Tizama hao ndugu zetu tuliwapigia mfano, sasa hivi walikuwa na majumba yao wanaishi bila tatizo na mtu, lakini wameacha yote. Sasa hivi wamekuwa wapangaji kama wengine. Hii inataka kukuonyesha wewe uliokuwa una jumba pengine unauwapangisha, kwamba usijivune, usijigambe, usijione kwa kile ambacho Mwenyezi Mungu amekupa, kwa kuwanyanyasa wale wanaokupangia, kwa kuwanyanyasa wale uliowaajiri, kwa sababu dunia ni kupanda na kushuka. Yawezekana huyo unayemwona kwamba si lolote wala si chochote, baina ya asubuhi na jioni Mwenyezi Mungu akampandisha daraja ukamsahau kuwasie. Kama vile inawezekana yule wewe ambaye unajiona sasa hivi uko juu, baina ya asubuhi na jioni Mwenyezi Mungu akakushusha kabisa mpaka kwenye kapeti ya mwisho. Hata nyinyi watu wazima, kuna msemo huwa mnapenda kusema. Namsikia mtu anasema mwache kijana mtukutu, mara nyingi tamsikia anamwambia mwache huyo asiyefunzwa na wazazi hufunzwa na nini? Wakati mwingine dunia inakupa mafunzo, na kweli dunia wakati mwingine inamfunza. Ndio yale tunayosema kwamba ni nyumba ya ibra kwa yule mwenye kutaka kupata mafunzo. Hivyo tunasema kwa wewe mwenye matatizo, mwenye shida, kila mmoja na matatizo yake. Kuna matatizo ya kibinafsi, sote tupo hapa. Kuna yule ambaye anatamani ingelitangazwa hata leo kila mwenye mke amrudishe kwao. Kuna yule anatamani, kuna yule ana matatizo ya kikazi, kuna yule, kila mmoja ana matatizo yake ya binafsi, na tuna matatizo ya ujumla. Ndo hayo ya kusema ajira hakuna, ndo hayo ya kusema maisha yamekuwa mazito, yamekuwa magumu. Lakini tunasema tusihuzunike kwa haya matatizo yanayotupata, yanayotugusa. Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani alisema hivi: wama asabakum min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'aha. Katika Suratul Hadid alisema hivi, hakuna msiba wowote, sema hakuna mtihani wowote, misiba yoyote miongoni mwa misiba inayokupateni ardhini au inayokupateni mwenyewe binafsi, illa fi kitabin min qabl, ila tambua kwamba huyo msiba Mwenyezi Mungu alikwisha uandika huko kabla kwenye kitabu, alikuta tayari kisha uandika. Inna dhalika ala Allahi yasir, hayo kwa Mungu ni mepesi. Na kwa nini Mwenyezi Mungu anatuandikia mitihani? Sasa Mwenyezi Mungu anakutuliza moyo, usihuzunike kwa kuwa wewe uko katika ndoa mwaka wa 7 sasa hivi Mwenyezi Mungu hajakujalia kupata kizazi. Usihuzunike kwa hilo, la, tambua kwamba Mungu ameshaliandika. Likai la ta'sau ala ma fatakum wala tafrahu bima atakum. Allah anasema ili usije ukahuzunika na kile ambacho Mwenyezi Mungu amekichukua. Ndiyo ulikuwa unaishi kwako, sasa hivi nyumba imekuwa na mafuriko, usihuzunike na hilo, Mungu alikuwa ameshalipanga. Ndiyo hauna kizazi, una hamu ya kupata mtoto, usihuzunike na hilo, Mwenyezi Mungu alikuwa ameshapanga hivyo. Alafu akatupa funzo la pili akasema, wala tafrahu bima atakum, kwa yule ambaye kimemuondokea asiwe na huzuni, na kwa yule ambaye anacho asijivune, asijigambe, asijione, ajue kwamba Mungu ndo amempangia nafasi hiyo aliyokuwa nayo. Hakika.
Hakika Mwenyezi Mungu hampendi kila mwenye kujivuna na kila mwenye kujifaharisha. Watukufu Waislamu, mitihani lazima itatufika, la mahala. Tutambue kwamba hapa tupo duniani na lazima duniani tutapata mitihani mbalimbali. Hata Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani alisema, Allah ndani ya Qur'ani alisema, wanabluukum bisharri wal khairi fitnatun wa ilaina turja'un. Allah mwenyewe anasema tutakupeni mitihani, tutakujaribuni. Tena anasema katika kheri na shari. Alafu wakati mwingine tusichukulie mitihani kwamba ni mambo ni katika upande mmoja, tukadhani mitihani ni maradhi, tukadhani tu mitihani ni mtu kuwekwa jela, amewekwa mbaroni, yuko katika gereza kuu la mimba, na wakati mwingine yeye ndo baba anayetafutia familia, ameshawekwa gerezani, mke na watoto wanabaki wanaomba, wanabaki wanahangaika. Tusichukulie kwamba mitihani ni mambo, wakati mwingine hata mambo ya kheri yanaweza akawa mitihani. Usioni Mwenyezi Mungu kakupa siha njema, pengine hiyo afya ikawa ni mtihani. Mwenyezi Mungu anaweza akakupa mali, lakini hiyo mali ikawa ni mtihani. Allah anaweza akakupa cheo, hicho cheo kikawa ni mtihani kwako. Wanabilukum bisharri wal khairi fitna. Allah anaweza akatujaribu katika mambo ya shari na katika mambo ya kheri. Nikupeni mfano, Suleiman ibn Daud. Suleiman ibn Daudi ni mmoja katika watu ambao Mwenyezi Mungu aliwafungulia hii dunia. Hata Mtume yuko ana mazungumzo alizungumza akasema, watu waliopewa dunia, ukweli wa kupewa dunia wako wanne. Amesema Allah aliwafungulia kweli, mu'minani wa kafirani, Waislamu wawili na makafiri wawili. Kasema ama Waislamu wawili fa Suleiman ibn Daud, Suleiman ibn Daud pamoja na Dhulqarnain. Makafiri wawili ni Namrud pamoja na Qarun. Hawa Mungu aliwapa mali. Mmoja wapo ni Suleimani. Na Suleimani ni dua alimuomba Mungu. Suleimani aliwahi kuomba dua kwa Allah akasema hivi, Rabbi habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di. Alimuomba Mungu. Akasema Allah, nipe ufalme ambao hautompa mtu mwingine baada yangu. Yani ufalme utakaonipa mimi baada ya kuondoka asipati tena ufalme huyo mpaka yaumul qiyama. Na kweli Mungu alimpa. Allah anasema amemsakharishia upepo. Upepo ulikuwa chini ya amri yake. Akitaka kusafiri yeye anauamrisha tu upepo unavuma unampeleka pale anapopataka. Ulimna mantiqa tayr. Mungu anasema tulimfundisha mpaka lugha za wanyama. Ndege alikuwa anasikia. Alikuwa na majeshi wa kibinadamu na majeshi wa kijini na majeshi wa wanyama. Majini wote Mwenyezi Mungu aliwadhalilisha mbele yake. Na kila jini ambaye atakayepinga amri yake basi huyo alikuwa na muadhibu. Hizi mali za dhahabu alikuwa anamrisha tu jini linapiga mbizi katika ardhi linamletea. Alikuwa na ufalme wa hali ya juu. Ibn Kathir katika kitabu chake anasimulia mpaka wakati baba yake anakufa Daudi, watu walikuwa wengi msibani, alafu kwa wingi wa watu jua lilikuwa kali, watu wakaanza kupiga kelele. Yeye alikuwa anakaa sehemu tu, anaamrisha ndege zilete kimvuli. Basi ndege zote zinapotokea hazijulikani, zikajazana pale zikaweka kimvuli. Sasa kwa ndege kuwa nyingi mpaka zikaleta giza, ule mwanga wa jua tena ukawa haupiti. Sasa likaleta giza na likaleta joto, watu wakaanza kupiga kelele tu. Alikuwa anakata kwenye kiti chake anasema qbidul janaha, fungeni bawa moja. Basi ndege zote zinatia amri, zinafunga bawa moja, bawa lingine zinapepea kuleta hewa. Huyo ndo Suleiman ibn Daud. Sasa siku moja baada ya yule mama kutoa maagizo kwamba anakuja kusilimu kwa Suleimani, Suleimani alikaa kwenye kasri yake pamoja na wale wafanyakazi wake, akawauliza hivi: ya ayuha almala ayyukum yaatini biarshiha qabla an yaatuni muslimin. Kawaambia, jamani, huyo mama mlisikia anakuja, ni nani miongoni mwenu ambaye anaweza akaniletea kiti chake? Nimesikia na kiti kikubwa cha enzi.
Nani ambaye ana uwezo akaniletea hicho kiti chake kabla hajanifikia hapa kuwa Muislamu? Nataka kile kiti kifike hapa kabla yeye hajafika. Allah amesimulia sema alikuwa ifritu min aljinn, kulikuwa jini. Yule bwana yule jini akasema ana atika bihi qabla an taquma min maqamik, akamwambia Suleiman, mimi nitakuletea hicho kiti kabla haujasimama hapo kwenda kumpokea, kiti kitakuwa kimekuja. Suleimani akaona hii mbali, hapana, nani mwingine wa zaidi? Kulikuwa mwanadamu kama sisi, anasema alikuwa na ilmu ya kitabu. Yeye alimwambia ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk, mimi kiti nakileta kabla haujapepesa macho yako. Allah anasema falamma raahu mustaqirran inda, na kweli fumba na kufumbua kiti kimefika mbele yake. Suleimani alipokiona kiti kile aliyasema maneno, na ndo sababu ya kuleta mazungumzo haya kwenye mazungumzo yetu. Alisema maneno gani? Alisema hadha min fadli rabbi. Alipokiona kile kiti mbele yake akasema hii ni katika fadhila za Mola wangu. Akaongeza kitu, liyabluwani, anafanya hivi ili anijaribu, ili anipe mtihani. Sasa Suleimani yuko katika raha, anapataje mtihani? Sikiliza jawabu. Nasema mtihani wenyewe sasa huyo, japokuwa uko katika raha, mtihani upi? Aashkur am akfur? Anafanya hivyo anijaribu, anitazame, nitakufuru au nitashukuru. Wakati mwingine hata zile neema zinaweza zikawa ni mtihani. Allah anataka atazame utakuwa vipi. Kuna watu Mwenyezi Mungu anawapa neema ya mali kuliko kushukuru wanakufuru. Hata Mungu alitusimulia ndani ya Qur'ani, wadrib lahum mathala rajulaini, sema hivyo, wapigie mfano wa watu wawili. Mmoja alikuwa na mashamba mawili, mashamba hayo hayakupunguza chochote katika mazao, na kulikuwa na mito miwili kwenye mashamba hayo, lakini kinyume chake alikufuru yule bwana. Alisema hakuna mambo ya kiyama, na hata hicho kiyama kikikuwa nani itakuwa vizuri tu, kwa sababu siku njema uiona asubuhi, kama nilivyokuwa vizuri hapa na huko nitakuwa vizuri. Kakufuru. Sasa wakati mwingine hata neema inaweza kawa ni katika mitihani. Hata sisi hapa kwetu kuna wakati tulipata neema ya viazi, kuliko kushukuru tukakufuru. Tulipata neema ya viazi hapa, watu wakaanza kusema ni matatizo. Wakaanza kusema ni matatizo. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema wanabluukum bisharri wal khairi fitna, tutakupeni mitihani. Tena mitihani sio ya sehemu moja, tutakupeni mitihani kwenye mambo ya kheri na katika mambo ya shari. Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu, huyu ni kijana aliyosoma katika chuo cha Bwana Mtume Muhammad, alafu ni katika vijana wadogo wadogo, yani katika vijana wadogo ambao Mtume alikuwa nao ni huyu kijana Abdullah ibn Abbas. Mtume alikuwa na vijana wadogo walianza kusoma kwake hata umri wa kubaligh walikuwa bado, lakini wakasoma kwa Mtume, na wote wana majina ya Abdallah, mpaka ulama wakawaita Abadila. Abadila, wote wana majina nani? Ni Abdallah, na wote vimo vyao vidogo vidogo. Abdullah ibn Umar, Abdullah ibn Mas'ud, Abdullah ibn Abbas na Abdullah ibn Zubair. Hao ni vijana wadogo wadogo. Huyu Abdullah ibn Abbas ukitizama kimo chake na ukatazama aliyobeba kwenye kichwa chake, vitu viwili tofauti. Tizama kichwa, utizame umri na kimo, utizame na alichobeba kichwani mwake, vitu viwili tofauti. Alikuwa mufassirul Qur'an. Sasa huyu bwana anatusimulia, anasema hivi: yabtalikum bishiddati warraha wasihhati wasaqam walhalali walharami wattaati walmaasiya walhuda waldalal. Asema Mwenyezi Mungu atakupeni mitihani tu katika njia mbalimbali. Mtapewa mitihani katika shida na raha, maradhi na afya. Mtapewa mitihani kwenye halali na haramu. Mtapewa mitihani katika taa na maasiya. Mtapewa mitihani katika uongofu na upotevu.
Njia zote, wanabluukum bishari wal khairi, tutapewa mitihani kwenye mambo ya shari na tutapewa mitihani katika mambo ya kheri. Hivyo tusihuzunike ndugu zanguni, wakati matatizo yanakukabili, wakati matatizo yanakushika. Allah amesema ndani ya Qur'ani, wabalawnahum bilhasanati wassayiati la'allahum yarji'un. Allah anasema tuliwajaribu, tuliwapa mitihani. Tena mitihani tuliowapa, tuliwapa mitihani katika mambo mazuri na katika mambo mabaya. Tutizame, huenda watajirejea. Kwa mitihani lazima tuitatufika katika haya maisha ya dunia. Na wala usihuzunike kwa kuona mitihani inakuja. Inawezekana katika hiyo hiyo mitihani wewe ukawa unaona ni shari, lakini ndani ya mitihani kukawa kuna kheri. Si Allah ametuambia ndani ya Qur'ani, wa asa an takrahu wa asa an tuhibbu shay'an wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum. Munaweza mukachukia jambo lakini kumbe likawa kheri, na munaweza mukapenda jambo likawa shari. Inawezekana katika hiyo mitihani inayokukabili au mitihani inayotukabili sisi tukawa na huzuni na masikitiko makubwa, kumbe katika hiyo hiyo mitihani ndani yetu kuna kheri. Katika Suratu Nisa ipo aya, mimi nikiisoma aya hii mara nyingi huwa nafarijika sana. Msikilize Mola wetu alisemaje. Mungu alisema hivi ndani ya Qur'an, wa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira. Msikilize Allah. Na huenda mkalichukia jambo, ukaliona jambo likahuzunisha moyo wako, lakini Allah anasema ndani ya hilo jambo Mwenyezi Mungu akawa ameliwekea kheri nyingi. Khairan kathira, kheri nyingi, lakini wewe haulipendi. Acha nikupeni mfano, labda mtanielewa zaidi. Nabiyullah Yusuf alayhi salatu wassalam, ndugu zake si walikwenda wakamtupa kisimani? Hivi nikuulizeni, maisha ya kukaa kisimani ni mazuri au mabaya? Mabaya, eh? Lakini hilo hilo jambo baya si ndio limemfanya Yusuf akaenda kuishi katika nyumba ya waziri? Kuishi katika nyumba ya waziri, jambo zuri, jambo baya? Zuri, eh? Ilo jambo zuri si ndio limempelekea Yusufu akaenda jela? Kukaa jela jambo zuri, jambo baya? Ilo jambo baya si ndio limempelekea Yusufu akawa waziri wa kilimo pale Misri? Na maisha ya dunia yanakwenda hivyo, dunia inakwenda hivyo. Unaweza ukaliona hili jambo ni baya, lakini kumbe ndani ya hilo jambo Mwenyezi Mungu ndo anatoa makhraji, ndo anakufanya wewe utokee katika hilo jambo baya. Kumbe kule mbele kuna mazuri ambayo yanakusubiri. Ndio maana tunasema usihuzunike na yale matatizo na mitihani inayokupata katika maisha haya ya dunia. Hapa tupo duniani. Katika aya maarufa ambayo wengi tunaifahamu, inatupitia sana katika madarasa mbalimbali, Mwenyezi Mungu alisema hivi: walanabluwannakum bishay'in min alkhawfi walju'i wa naqsin min alamwali walanfusi wathamarat wabashiri sabirin. Allah mwenyewe anasema tutakupeni mitihani, tutakujaribuni, tutakupeni mabalaa. Akatutajia baadhi, si kwamba ni hayo tu, ametaja tu baadhi, na yale ambayo hakuyataja humo yamo. Akatupa tu mifano, akasema tutakupeni mitihani kama mitihani ya uoga, njaa, maradhi, krize, naqsi min al-amwal, krize itakuwa, ajira haitopatikana, vifo vitakuwa vingi, mimea haitokuwa, njaa itaingia. Yote ni katika mitihani. Lakini mwisho wa yote anasema wabashiri asabirin, lakini wapeni bishara njema watakaovumilia katika hiyo mitihani. Wala farqa fi dhalika baina mu'minin wa kafirin wa fasiqin wa fajirin wa dhalimin, Wala hakuna tofauti katika kupewa mitihani baina ya mwaminifu na kafiri, Muislamu na muovu, fasik na dhalim. Sisi sote maadamu tupo wanadamu tutapewa mitihani. Asije mtu akasema kwa sababu mimi nina imani kubwa sana ndo Mwenyezi Mungu hatanipa mitihani. Hapana, bali nikufahamishe tu ya kuwa imani yako inavyozidi ndivyo Mwenyezi Mungu anazidisha mitihani katika maisha yako. Kadri imani inavyokuwa ni lazima na mitihani itazidi. Kwa haimwachi yeyote, uwe mwaminifu uwe kafiri, mote Mwenyezi Mungu atawapa mitihani, itawafika. Asiseme mtu ni mwaminifu. Al-Ankabuti Mwenyezi Mungu alisemaje? Ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanu. Hivi watu wanadhani, Allah anasema watu wanadhania kwamba wataachiwa tu hivyo hivyo kwa kuwa tu wamesema tumwamini, wasipewe mitihani. Mungu ndo anasema waachiwa hivyo hivyo tu kwa kuwa wamesema sisi tumeamini, wasipewe mitihani. Walaqad fatanna alladhina min qablihim falayalamanna Allahu alladhina sadaqu walayalamanna alkadhibin. Allah anasema tuliwapa mitihani waliokuwa kabla yao, waliokuwa kabla yao tuliwapa mitihani, alafu baada ya kupewa mitihani ndio tukaja kutambua sasa wakweli ni wanani na waongo ni wanani. Yani mitihani ndio kipimo kinakuja kupima sasa kweli wewe ni mwaminifu. Umeumwa miaka 7 utasubiri, au baada ya miaka 7 utakwenda kuombewa kwa jina la Yesu, au katika hiyo miaka 7 ya maradhi utakwenda kukimbizana na waganga. Baada ya kupewa mitihani ndo walijunguliwa kujua kwamba hawa ni wakweli katika imani yao na hawa ni waongo katika imani yao. Katika suratu Muhammad alisema walanabluwannakum hatta na'lama almujahidina minkum wasabirin, tutakupeni mitihani mpaka pale tutambue ni nani mujahidi miongoni mwenu na nani mwenye kusubiri. Kwa Allah anapotuletea mitihani ni kutaka kutazama tutasubiri kweli kwenye hii mitihani au tutafeli. Mitihani ndugu zanguni haikwepeki. Kila mmoja lazima atapewa mitihani. Walau salima minhu ahadan, walau salima minhu ahadun la salima al-anbiya wal mursalun. Na kama angelisalimika yoyote basi wangelisalimika mitume na manabii kwenye mitihani. Lakini hata mitume walipewa mitihani. Mwenyezi Mungu amesema hivi, hivi wanadhani kwamba wataingia peponi? Walamma yatikum mathalu alladhina khalau min qablikum, na bado hayajakupateni mfano wa yale yaliyowapata waliokuwa kabla yenu. Kasema masatuhumul ba'sa wad-dharra wazulzilu hatta yaqula ar-rasulu walladhina amanu ma'ah mata nasrullah. Allah anasimulia hao waliokuwa kabla yetu, mtume na masahaba. Allah anasema walipatwa na mazonge, shida, matatizo, mpaka mtume, tunamzungumza ni mtume, na waliokuwa pamoja naye masahaba wanaulizana nusra ya Mungu itakuja lini? Sikiliza, wanaulizana nusra ya Mungu itakuja lini? Ikiwa mtume na masahaba walifikiwa katika hali kama hiyo, tutasalimika sisi? Lazima mitihani itatufika. Na nyote mnajua manabii wa Allah walipewa mitihani. Wao unaumwa mwaka wa 7 tu au wa 5, huyu maradhi amekataa kupona, umeshaanza kukimbilia watu wakuombee kwa jina la Baba, la Mwana, la Roho Mtakatifu. Miaka 5. Wakati tunapata picha kwamba Ayubu alayhi salatu wassalamu, Ibn Kathir anasema 18 sana wa huwa fi firashi al-marad, miaka 18 amelala katika kitanda cha maradhi. Nani tunayemzungumza? Nabiyu min anbiya'illah, nabii miongoni mwa manabii wa Allah.
Huyu ndo anayezungumza, anapata wahi kutoka mbinguni, amelala miaka 18, yuko katika kitanda cha maradhi. Wewe miaka 5. Ikiwa huyu ndo anayepata wahi, amelazwa miaka 18, tutasalimika sisi? Yakubu kamkosa mwanae miaka 40, moja katika mitihani. Yunus amelazwa katika tumbo la nyangumi siku 3. Hao ni manabii wa Allah subhanahu, wamejaribiwa, wamepewa mitihani mbalimbali. Kwa na sisi hatutosalimika kwenye matatizo. Lazima matatizo tu yatatufika maadamu tupo duniani. Lazima matatizo yatatugumba maadamu tupo duniani. Na tusikate tamaa. Nilisema mwanzo nikasema hakuna mtu anaishi katika matatizo madda alhaya, maisha yake mazima. Unapoona matatizo yanakujia, jipe kutumaini kwamba mbele ni pazuri. Mbele ni pazuri. Unaona usiku unavyoingia, litizame giza hili la usiku wa isha. Kadri giza linavyozidi kuwa lingi, linakuwa na kunenepa. Kadri giza linazidi kukua na kukua, basi elewa kwamba ndio kadri tunaelekea alfajiri iko karibu kuchomoza. Unapoona matatizo yamekuelemea, usifikie daraja ya kusema why me, kwa nini mimi, hivi Mungu hanioni? Usifikie daraja hiyo. Lakini unavyoona matatizo yanazidi kuwa makubwa na mazito, basi tujue kwamba faraja iko njiani inakuja. Na Mungu alisema hivyo, fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, mara pili. Na watu wa lugha wanafahamu. Tizama sigha ya aya ilivyokuja. Mungu alisema fa inna ma'al usri, al usri ikaja kwa maarifa, alafu yusra ikaja kwa nakira. Watu wa lugha wanajua uzito. Hakika uzito kwa pamoja na wepesi. Uzito ulikuja kwa maarifa, maana uzito unaufahamu wewe, lakini wepesi ambao uko pamoja na uzito haujulikani utakuja lini, kwa namna gani. Kwa hili kipengele cha kwanza, matatizo ni sehemu ya maisha, na Mungu alisema hilo ndani ya Qurani, la uqsimu bihadha albalad, na apa kwa mji huyu wa Makka, wa anta hillun bihadha albalad, na naapa wa Muhammad sio mkimbizi katika mji huyu, wa walidin wa ma walad, na naapa kwa Adamu na watoto zake. Kwa nini Mwenyezi Mungu anaapia viapo vyote hivi? Jawabu alqasam, laqad khalaqna alinsana fi kabadin, hakika mwanadamu tumemuumba kwenye matatizo. Mwanadamu aliumbwa kwenye matatizo, ndio ile matatizo ni sehemu ya maisha. Ikhwani, hicho ni kipengele cha kwanza cha kusema kuwa maadamu tupo duniani matatizo yatatufika. Hilo kawa unalifahamu tu, hapa sio peponi. Maadamu tupo duniani lazima matatizo yatatufika. Kipengele cha pili, kila linalotutokea katika hii dunia tayari limeshapangwa na Allah, na hiyo ndio imani inatakikana we nayo Muislamu, kwamba kila linalotutokea katika hii dunia Allah alikuwa ameshaliandika. Ni moja katika mambo yaliyobebelea imani. Lazima Muislamu aamini hivyo, anna kulla ma waqa'a wa yaqa'u wa sayaqa'u min al-umuri biiradati llah, kwamba kila lililotokea na linalotokea na litakalotokea katika mambo yote ni kutaka kwake nani? Allah. Hiyo ndio imani yetu sisi. Wenzetu wa upande wa pili hawana imani kama hiyo. Wakristo wao hawaamini hivyo. Wao wanaamini mazuri yote hao ndio yanatoka kwa Mungu, na yale ya shari yote hao ni kwa shetani. Akikosa mtoto ni shetani. Ndio maana wakati mwingine utamsikia anasema shetani ashindwe. Amekosa mtoto huyo, afa kwambia shetani ashindwe. Akifukuzwa kazi huyo ni shetani. Akikosa ajira shetani.
Yani yale mabaya yote ni shetani, alafu mazuri yote ni Mungu. Hiyo sio imani ya Muislamu. Kisema hivyo, huu shetani mtakuwa mnampa pawa. Yani na yeye anakaa sasa, anasema fulani kufa, unakufa. Wewe wakufukuze kazi, unafukuzwa kazi. Wewe umwa, unaumwa. Huyu atakuwa na pawa sasa. Wakati shetani sisi tunaamini kwamba si lolote wala si chochote mbele ya Mungu. Hana uwezo. Hana uwezo hata wa kutupoteza sisi. Shetani hana uwezo hata wa kutupoteza sisi. Shetani huwa anachokifanya anatuongoza. Shetani huwa anatutongoza, anakulaghai, anakupendezeshea anapotaka kukupoteza. Na kutongoza ni mawili, unaweza ukakubaliwa au ukakataliwa. Na ndio maana wakati mwingine anashindwa mwanadamu, anajizindua, subhana, a'udhu billah, niko mambo gani? Anazindukana sasa, na ukimshinda hakuna atakachokufanya, anaondoka zake, anaenda kupanga mbinu nyingine. Kwa hawezi akasema ameamua nikupoteze, utafika unapotea. La, anakutongoza kwanza. Sasa mkimpa poa hizo mtakuwa mnampa nguvu. Hiyo sio imani ya Muislamu. Imani ya Muislamu, kila linalotokea linatoka kwa nani? Kwa Allah. Abdullah ibn Abbas, huyu kijana tuliyemzungumza, ana hadithi aliyopokea kutoka kwa Mtume, hadithi nzuri sana katika masala ya aqida, nzuri sana. Hii hadithi Mtume aliisimulia, walikuwa wamekaa na Abdallah juu ya kipando cha Mtume. Abdallah amekaa na Mtume. Nilikwambieni huyu Abdallah alikuwa ni kijana mdogo. Mtume akamwambia ule kijana, na wewe sikiliza vizuri. Akamwambia, ya ghulam inni uallimuka kalimatin. Anambia, kijana, sasa ulikuwa mdogo mdogo, mimi nataka nikufundishe maneno. Mtume anamwambia ule kijana, nataka nikufundishe maneno. Sikiliza sasa maneno matamu ya Bwana Mtume Muhammad. Akamwambia hivi, ihfadhi llaha yahfadhuk, muhifadhi Allah, Allah naye atakuhifadhi. Ihfadhi llaha tajiduhu amamaka au tajiduhu tujahak, muhifadhi Mwenyezi Mungu utamkuta mbele yako. Taarafu ila Allahi fi raha yaarifuka fi shida, mtambue Mwenyezi Mungu wakati wa raha na yeye atakutambua wakati wa shida. Akaendelea, kuna maneno, sikiliza maneno vizuri. Akasema, ma asabaka lam yakun liyukhtiak, lolote ambalo unaloliona limekupata hilo halikukuwa lenye kukukosa. Sikia vizuri ya maneno, lolote ambalo unaona limekupata hilo lilikuwa si la kukukosa, na lolote unaona limekukosa hilo limekuwa si la kukupata. Sikiliza maneno ya Bwana Mtume Muhammad. Ukiona umerogwa ukarogeka, basi Mwenyezi Mungu ndo ametaka hivyo. Na wakati mwingine wanaweza wakakuroga na wasifiki katika malengo yao. Asiseme mtu kwamba mimi nina kichwa kigumu. Hapa mna cha kichwa kigumu, Mwenyezi Mungu tu hakutaka mambo ya kichwa kigumu, hamna wala kichwa chepesi. Wewe umekuroga ukaona uchawi umekukamata, basi hilo lilikuwa si la kukukosa kama Mtume alivyosema. Na kama lilikuwa si la kupata, litapita swata hilo alitakupata. Sikiliza Mtume aliendelea anasemaje, wa'lam anna al-ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak. Tambua, japokuwa watu wote watakusanyika, watu wote wakakusanyika ili wakunufaishe kwa kitu hichi, Mtume anasema hawawezi wakakunufaisha isipokuwa kile kile ambacho Mwenyezi Mungu alipoandikia, hicho ndio watanufaisha kwao. Na kinyume chake, wa in yadurruka bi shay'in lam yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayk, na hata wakusanyike ili wakudhuru kwa kitu, hawawezi wakakudhuru isipokuwa kile ambacho Mwenyezi Mungu amekuandikia, hicho ndio kitakukamata. Tena Mtume akasema rufi'atil aqlamu wa juffatis suhuf, kalamu zimeshainuliwa, yani zile kalamu za kuandika makadara Haziandiki tena, na vile vitabu vya makadara vimeshafungwa. Kinachotakiwa ni sisi kufuata yale ambayo yaliandikwa kwenye vitabu basi. Ipo kisa kimoja alielezea mama mmoja, kinatia uchungu maskini. Huyo mama anasema hivi, alikuwa na jirani yake, alafu jirani yake mgonjwa. Siku hiyo akaandaa chakula yake, akenda kumuona yule jirani yake. Siku hiyo alipofika hospitalini, jirani akamkuta na nafuu, anaongea mashallah. Waliongea kwa muda ambao si mchache na yule jirani yake. Ikafika kipindi ambacho yule jirani mgonjwa anataka maji ya kunywa, na hakuna aliyekuwa karibu yake zaidi ya yule jirani yake. Ikabidi amwagize yule jirani amletee maji. Yule jirani kaleta maji, kampa mgonjwa. Mgonjwa akanywa maji yale. Alipomaliza kuyatumia maji yale, wa kana amrullahi qadaran maqdura, amri ya Mungu ikawa imepita, roho yake ikasafiri kende la rafiqi al-a'la. Familia ya mtu sasa, Allahu almusta'an, kumpa maji tu basi, huyu mama alikuwa haoni wapi ataweka uso wake. Hivi jamani, munasahau qadari ya Allah? Kila mmoja ameshaandikiwa sababu yake ya kufa. Allah ameandika kwamba utakufa kwa uchawi, utarogwa na urozi utakukamata, itakuwa ni sababu ya kuondoka. Allah ameandika sababu yako ya kufa wewe itakuwa ni risasi, utapigwa risasi, utaondoka. Sababu ya kufa ni kuumwa, utaumwa, utaondoka. Kila mmoja wetu anayo sababu ambayo Mwenyezi Mungu alimwandikia ya kuondoka katika hii dunia. Tusisahau hilo. Tuwe tunafahamu kwamba kila kitu kinatoka kwa nani? Kwa Allah. Kwa hiyo mambo yote, matatizo yote yanayotufika, tutambue kwamba hayo yanatoka kwa nani? Kwa Allah. Alieleza Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani akasema, hakuna lolote lile linalokukuteni, hakuna msiba wowote unaokupateni illa ma kataba Allahu, sema ila Mwenyezi Mungu anakuwa ameshatuandikia. Illa ma kataba Allahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Allah anakuwa ameshatuandikia tu, lazima hili litatukuta. Hivyo katika mitihani yote inayotupata, mitihani ya kiujumla na mitihani ya kibinafsi, yote hayo tutambue kwamba Allah ameshafanyaje? Ameshaandika. Usihuzunike kwa kukosa mtoto. Wako manabii wa Allah walikufa bila kuzaa, na kuna wengine wanahuzunika, na kuna wanamume wajinga wapumbavu kweli kweli, wana sifa kama hii. Ati mwanamume anakasirika kwa sababu mke wake yeye kila akijifungua anajifungua tu watoto wa kike. Tena anakuwa na hasira, akifika nyumbani akikuta kikombe njiani hicho hakina kazi, hicho kishapigwa teke, yani hasira kubwa. Hivi jamani, kati ya mwanamume na mwanamke nani anazaa? Wewe ndio unazaa. Mwanamke yeye anavuna kile ulichokipanda wewe. Na masala ya mke ya mwanaume na mwanamke, haya masala ya Allah, si ndio alisema hivyo ndani ya Qur'an? Lillahi mulku samawati wal ard yakhluqu ma yasha, si ndio alisema hivyo? Anaumba anavyotaka. Yahabu liman yashau inatha wa yahabu liman yashau adh-dhukur. Tunamtaka tunampa watoto wa kike. Yani ya kila kijifungiwa mke wake ni wa kike, kila mpaka wa kwanza mpaka wa saba ni wa kike. Anatamani angepata ka kiume, hana. Ndio Mungu ameshapanga hivyo. Alafu ikhwani, tukiwa tunamuomba Mungu, dua ya kumwomba Mungu tumuombe tu Allah atupe mtoto mwema basi. Sawaan dhakaran kana au untha, sawa mwanamume au mwanamke, omba mwema. Hata wakitaka wewe wanawake 10, hata wakitaka wewe ni wanamume 10 tu, wewe wema, utaona raha ya watoto. Akitaka anasema tunampa watoto wa kike na tunampa yule tumtakae sisi watoto wa kiume. Kila akijifungua mke wake wa kiume, kila akijifungua dume, kila akijifungua dume.
Anatamani angepata katoto kakike, ndo hakuna. Sasa Mungu hajapanga hivyo. Allah akasema au yuzawijuhum dhukrana wa inatha, au tunamchangia, tunampa watoto wa kiume na umo umo tunampa watoto wa kike. Wayajalu man yashau aqima, anamaliza na yule tunamtaka sisi tunamfanya kuwa tasa asizae. Na hilo kulianza hata manabii wa Mungu yaliwakuta hayo. Wewe unasema tu watoto wa kiume tu. Nabii Nuh alikuwa na mtoto wa kike. Nabii Nuh alikuwa na watoto wanaume tu. Soma katika historia nitakwambia. Ibn Kathir ameeleza, nasema alizaa watoto wanne wa kiume tu. Haya, watoto wa kike tu, hakuna wa kiume. Nabii Lut alikuwa na watoto wa kike tu, hakuwa na mtoto wa kiume. Hao ndio manabii wa Allah. Mpaka wale majangili walipokuja kubomoa mlango wake, alipambana mwenyewe. Watoto zake msaada mkubwa alikuwa ni kilio, hakuna kilichomsaidia, sababu walikuwa ni watoto wa kike tu. Na kuna waliokufa bila kuzaa, kina Nabiullahi Yahya walikufa bila kuzaa hawa. Na kuna wengine Mungu aliwachangia. Nabii Muhammad, Mwenyezi Mungu alimpa mtoto, watoto wa kiume na watoto wa kike. Kwa hiyo tambua kwamba ni makadara nini ya Allah. Hichi ni kipengele cha pili. Kipengele cha mwisho, baada ya kutambua kwamba lazima matatizo yatatufika maadamu tupo duniani, kipengele cha kwanza. Kipengele cha pili, kila linalotukuta katika hii dunia tuweke yakini kwamba Mwenyezi Mungu ndo amefanyaje, amelipanga. La mwisho sasa, asbabu raf'i albala, sababu za kututoa kwenye matatizo. Ndiyo wewe una matatizo yako binafsi ambayo pengine hujamwambia mtu, lakini yapo haya. Na kuna matatizo ya kiujumla, haya yafichikamani. Miongoni mwa matatizo ya kiujumla tumesema wako ndugu zetu ambao wamepata mafuriko ya maji, ni matatizo hayo, ni matatizo. Hali ya nchi imekuwa ngumu, hiyo haisemeki, ni matatizo haya. Tunafanyaje ili tujiondoe katika haya matatizo? Ndio mnisikilize vizuri. Sababu ni ipi? Nilitoa mfano nikasema tuandamane. Tukiandamana ndio tunamaliza matatizo, au sisi kubaki tunapiga kelele ndio tunamaliza matatizo? La, sikiliza sasa mambo ambayo yanaweza katutoa katika matatizo, mambo ambayo yanaweza katutoa sisi katika janga na shida wakati mashida yametufika. Kwanza, kitu cha kwanza ni kufahamisheni ya kuwa ikhwani, wakati watu wako na matatizo hakuna pa kukimbilia na hakuna wa kukimbiliwa zaidi ya Allah peke yake. Tusihitaji msaada kutoka kwa kiumbe yoyote. Msaada tutegemee kwa nani? Kwa Allah, wakati wa shida na matatizo. Jambo la kwanza la kututoa sisi katika matatizo ni ad-dua, dua. Tumuombe Allah, tukae kwenye msala, tuinue mikono kwa Allah, tumwambie Mungu matatizo tuliyokuwa nayo. Sababu ya kwanza kututoa kwenye shida. Hayo mengine yaache. Amka usiku, inua mikono, mwambie Allah, tutizame sisi waja wako, usituadhibu kutokamana na yale wanayofanya watu wajinga, usituadhibu kutokamana na yale wanayofanya madhalimu miongoni mwetu, usituadhibu kutokamana na yale wanayofanya watu waovu miongoni mwetu. Mwambie Allah dua. Alafu kuna kitu nitanabahisha, ili swala la dua watu wengine tumeshaanza kulipeleka visivyo. Billahi alaika, unashangaa ati mtu anafukuzwa kazi ati anakwenda kwa mwalimu amsomee dua. Mnavyoona vinaanza kuja kwa kasi sana, akina mama kwa pasenti kubwa, lakini na nyinyi wanamume mmeanza kwenda huko. Ati mtu akimfukuza kazi anaenda mwalimu amsomee dua. Ana mtoto mwaka wa 5 katika ndoa, ati anaenda mwalimu amsomee dua. Sawa, amekosa ajira, ataenda mwalimu amsomee dua. Dua sasa, dua kwanza unaanza kuagizwa na kuku, leta kuku kwanza, dua hiyo. Alafu cha ajabu kuku inabaki kwa mwalimu.
Anakula mwalimu na familia yake. Jamani, sisi tusifanye mazuzu wakati mwingine. Sisi tuna akili timamu. Sisi sio Wakristo, sisi ni Waislamu. Wakristo wakiwa na matatizo ndo wanakwenda kule kwa mchungaji wao awaombee. Wakiwa na madhambi wanaenda kule kwa mchungaji wao awaombee. Na unasikia fumba macho tuombe, wanaomba. Alafu baada ya maombi unamsikia anasema umesamehewa. Wewe ulijuaje kama amesamehewa? Wewe unakaa unasamehe ya watu, wewe kwako nani atakusamehe? Sasa Uislamu sisi sio hivyo. Sio hivyo. Uislamu hujasema wewe ukitaka kuomba dua upitie kwa mtu akufikishie maombi kwa Mungu. Kwani wewe una ugomvi na Mungu? Wewe una ugomvi na Mungu? Ati umefukuzwa kazi unaenda wakusomee dua. Dua hakuna dua ya mashekhe wala dua ya maamuma, hiyo dua hakuna. Asije mtu akasema sisi mashekhe tuna dua zetu. Dua zenu za wapi? Hakuna dua ya shekhe, hakuna dua ya maamuma, hakuna. Mwenyezi Mungu mwenyewe alisema uduuni astajib lakum, niombeni nitakujibuni. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, ujibu da'wata da'i idha da'an. Allah mwenyewe anasema wakikuuliza kuhusu mimi waambie nipo karibu, ninajibu sikiliza ile neno, ninajibu maombi ya mwenye kuomba pindi anaponiomba. Sasa Mtume ameshasema Allah kila inapofika thuluthi ya mwisho anashuka mpaka kwenye mbingu ya dunia, anasema nani mwenye matatizo nimuondolee matatizo yako. Sasa usitumie fursa hiyo. Dua ya kufunga mpaka kwa mwalimu na ukaitolee 100,000, hiyo dua ni dua gani hiyo? Kaa kwenye msala, sali raka zako tatu, inua mikono kwa Allah, mwambie shida zako. Sio mbaya ukiona kama mtu umemdhania ucha Mungu, umemdhania kheri, ukamsogelea ukamwambia shekhe wangu, mimi nina matatizo, nina tatizo moja mbili tatu. Sikiliza jinsi unavyomwagiza sasa. Nilikuwa ninaomba wakati utakuwa katika ibada zako za siri, nifikishie na mimi haya yangu kwa Mola wetu, kwa sababu huenda yeye ni mcha Mungu. Inama yataqabbalu Allah minal muttaqin, Allah anapokea dua za wacha Mungu. Sasa pengine na yeye wakati anamuomba Mungu akuwekee na ili lako, ya Rabbi, kuna mja wako fulani, mtolee matatizo yake, akupitishie hapo, sawa. Lakini dua ya kuku na uache 100,000, hiyo dua hakuna. Jamani, maisha yamekuwa magumu. Wakati mwingine wengine wanasakata tonge, wanatafuta riziki. Kwa tusipeleke peleke kama Wakristo, sisi ni Waislamu. Unayo matatizo, kajiombee mwenyewe, wewe mwenyewe directly kwa Allah, mfikishie matatizo yako, kisha uwe na yakini kwamba Mungu atakujibu. Hilo ni la kwanza. Mfumo mwingine wa dua tofautishe, kuna hiyo dua nimesema za kuomba kazi na kuna ruqya ya mgonjwa. Tofautishe na hizi ruqya na zenyewe zitizamwe, zimeshaanza kuingia ujanja ndani yake. Kuna ruqya za kisheria, si makosa mtu amekuja mtu mwenye maradhi kisha akasomewa na matatizo. Ipo dalili ya masahaba wa Mtume walifika kwenye kijiji kimoja wakaomba hifadhi wakanyimwa, lakini mfalme wa kile kijiji akaliwa na nyoka, alafu sumu ya nyoka ikawa inamwathiri sana, maumivu makali. Wamefanya matibabu yote lakini hawakupata shifa. Wakawafuata wale mabwana masahaba sasa, wanawauliza, miongoni mwenu kuna mtu anaweza akawa anajua tiba? Mmoja akajichomoza akasema ndiyo. Basi sisi tuna kiongozi wetu kaliwa na nyoka, kama kuna mtu anaweza akawa anajua tiba, mnaweza mkaenda mkatufanyia. Wakasema mtatulipa, lazima mtupe zizi la mbuzi. Wakasema ina shida, tutakupeni. Wakenda mpaka kwa ule mfalme. Hapa napo kuna funzo lingine. Akina mama wakati mwingine utamwona mama anahangaika na kabido ile dumu ile ya senki, anaenda anafunga safari, anamfuata mwalimu Ruvumera, ehe, kisa nini? Wamsomee maji. Jamani, wanunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahma. Kwani wewe haujui Qur'an? Soma hiyo hiyo yenye unajua wewe.
Shika video yako ya maji, weka mdomoni, soma alhamdu, soma hiyo hiyo alhamdu. Hiyo si ndio unajua, soma hiyo hiyo. Irudilia hata mara 10, soma, ongeza na qul wallahu, weka na qul a'udhu birabbil falaq, tena qul a'udhu birabbin nas, weka na qul ya, weka wailul likuli, tia raaita, tia na lamtara, na wailul, weka na wal asri, weka na lam yakuni, weka zote zetu unajua, weka. Kisha baadaye sema bismillah, kunywa. Kunywa. Qur'ani yote ni shifa. Sasa nyinyi mnajua hao masahaba walisoma nini? Yule bwana alikaa akasoma suratul Fatiha. Suratul Fatiha. A'udhu billah, bismillah mpaka wala dhalin. Amin. Tena mara moja. Mara hii mara moja. Yule mfalme maumivu yakakatika, kabaki anauguza donda. Wakakusanya mbuzi zote, wanakwenda. Fika njiani wanasema, jamani, haya tumeyafanya sisi, tumejitolea kichwani, hatujafunzwa na mtume haya. Kwa sasa hapa hakuna kugawana mbuzi mpaka twende kwa mtume tukamuulize tulichokifanya ni sahihi. Akisema tulichokifanya si sahihi, mbuzi za watu tunarudisha. Walienda mpaka kwa mtume na wakamhadisia kisa chote jinsi kilivyokwenda. Jawabu la mtume unajua lilikuwa nini? Aliwaambia, nileteni na mimi moja yangu hapa, moja ya kwangu nileteni hapa. Ili jawabu lake likawa linaonyesha kwamba walichokifanya kipo sahihi. Kwa tutofautishe, mtu akiwa na maradhi akapelekewa kwa mtu amsomee Qur'ani, ruqya ya kisheria haina tatizo. Na ruqya ya kisheria iwe ni maneno ya Allah, tena iwe ni Kiarabu. Kimsikia mtu anasoma alafu ndani yake anaanza kuweka maneno yasiyoeleweka, nasoma Yasin wal Qur'anul Hakim, lakini umo umo anaanza kuingiza mali arakum katakaatum katakiitum, wana mashaka hii. Hii katakiitum ndo nini? Kuna Qur'an nasema katakiitum. Tuwe na mashaka na hilo. Sawa? Upande mwingine wa dua. Sasa hivi kuna dua ya kuingia ndani ya nyumba. Mtu ametengeneza nyumba yake nzuri, lakini kabla ya kuingia anapika pilao, biriani na masoda, anaita na watu. Ukimuuliza kuna nini? Hakuna dua ya kuingia nyumba. Haya ndio mtuambie sasa, hiyo dua ya kuingia nyumba mnasoma gani nini? Hiyo dua ikoaje? Hiyo dua ya kuingia nyumba mpya, dua ya kuingia nyumba mpya ndio dua gani? Hili nalo mlitizame. Ulama walieleza masala wakasema hivi, ikiwa mtu atapata nyumba yake mpya, akachinja wanyama, akaita na mabiriani, sawa eh? Kwa lengo la mizimu ni shirki. Akifanya hivyo kwa lengo la kusema kuna dua maalumu ya kuingia ndani ya nyumba mpya, hiyo ni bid'a. Lakini akifanya hivyo kwa kuita ndugu jamaa na marafiki, akapika wali wake na masoda, lengo lake ni kutaka kuwafahamisha wale ndugu zake, jameni, sasa hivi mimi nilikuwa nakaa Buyenzi, nimehama, nimekuwa mtaa wa pili, hivi msinitafutie tena kule, mnitafutie hapa. Akawakirimu kwa kile chakula, hamna tatizo. Lakini asiweki kwamba kuna dua maalumu. Hiyo ndo dua gani? Mtume alifundisha akasema, mtu akipata kitu kipya aseme tu, Mwenyezi Mungu nakuomba kheri za jambo hili na kheri ulichokuombea nacho, na nakuomba unikinge na shari zake. Wanafunzi, ati kuna dua ya diploma. Mwanafunzi amemaliza shule, ati kuna dua ya diploma. Haya, dua ya diploma ndio tunasoma dua gani? Haya diploma, haya tunasoma dua gani pale kwenye diploma? Hakuna mambo kama haya. Kama wewe ni mwanafunzi umemaliza shule, ndiyo, na jamaa zako walikushindikiza shuleni, mmerudi adhuhuri. Kwa hiyo adhuhuri saa ya kula, watu toka bila kula, ndio umetaka kuwakirimu soda na mawali, wakirimu. Lakini usiseme kwamba kuna dua maalum. Kuwakirimu sio vibaya, wakala mashallah wakafurahi, lakini usiweke tu kwamba kuna dua maalum ya diploma, hiyo hakuna. Kwa hiyo turudi katika mahadhara. Shekhe, mnamaliza darasa linakuisha saa ngapi? Au muda umeisha? Aiwa. Kwa hiyo sababu ya kututoa katika matatizo, sababu ya kwanza ni nini? Dua. Na hili utalipata kwa manabii wote walipokuwa na matatizo, mitume wote walipokuwa na shida, dua ndio iliwasaidia. Tazame Nabii Ibrahim Nabii Ibrahim, Ibn Kathir alieleza katika hicho kitabu chake cha Qasasul Anbiya, nasema kuni zilikusanywa miezi, wako wanakusanya kuni za kumtupa Ibrahim. Moto ulikuwa mkali, ile fukuto tu ya joto la moto alikuwa uwezo ukasogea. Yeye mwenyewe iliwamrushe kwenye moto, alimtengenezea kitu kinaitwa manjaniq. Manjaniq ni moja katika ala ya kivita walikuwa wanaitumia hata vitani. Kimekaa, tunaweza tukasema zama zetu ndo blende, kimekaa kama manati, katikati wanatia jiwe kubwa, alafu wanakokota watu wangapi, wanaachia lile jiwe likiruka, hata watu wako maili ngapi, basi likitua, jeshi liko upande wa pili mbali kweli, likitua pale, basi watu 50 wangapi, watu wanakuwa hawana kazi. Hiyo ndo wamemweka Ibrahim manjaniq, kisha wakamrusha wakamwachia. Hakutaka msaada wa kiumbe yoyote. Msaada aliutaka kwa nani? Alipokuwa hewani anakwenda. Hapo ndo tunakuonyesha kwamba tukiwa na matatizo tumkimbilie Allah. Hakutumia maneno mengi, alisema hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Matokeo yake qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, tukauambia moto kuwa baridi na salama kwa Ibrahim. Na laitani Mwenyezi Mungu angelisema moto kuwa baridi, basi Ibrahimu angelitoka kule ni balafu, kwa jinsi viumbe wa Allah wanavyotia amri yake, wasiokuwa sisi binadamu na majini. Lakini alisema kuwa baridi, lakini vile vile una usalama. Moto ukawaka kama maonyesho mpaka ulivyomalizika, jamaa anatoka anajikukuta mbugu. Huyo ndo Allah. Huyo ni nabii wa kwanza. Tumemweleza Ayubu. Ayubu aliumwa miaka 18, tumeeleza. Mwisho ilikuwaje? Alienda kwa mwalimu? Hapana, alimkimbilia Allah. Dua ndio imemsaidia baada ya matatizo aliona sasa hapa lazima nimwombe Allah. Aliinua mikono akasema, Rabbi massani ad-durr wa anta arhamur rahimin. Ndio dua aliomba Ayub. Matokeo yake fastajabna la, alipoomba dua tukamkubalia. Tena anasema wa atainahum rahmatan min, anasema tukampa Nabii Ayubu wa mithlahum ma'ahum, mfano wa kile alichokuwa nacho. Kama mwanzo alikuwa na watoto 12, Mungu akampa watoto 24. Kama alikuwa handsome kidogo, Mungu akamfanya akawa handsome sana Ayub. Umeona kilichomsaidia nini? Dua. Njoo kwa Zakaria, wewe unalia unasema hujapata kizazi. Zakaria yeye alikaa na yeye hivyo hivyo muda mrefu hajapata mtoto. Alikwenda kwa mwalimu? Hapana. Makimbilio yake alikuwa kwa nani? Allah. Dua ilimsaidia. Aliinua mikono kwa Allah, akasema rabbi la taj'alni fardan, Mungu usiniache mpweke. Nimwambie hivi, usiniache mpweke, nahitaji mtoto. Yarithuni wa yarithu min ali Yaqub, atanirithi mimi na arithi watu wa Yaqub. Majibu alikujaje? Fastajabna lahu wa wahabna lahu Yahya wa aslahna lahu zawja, tulimkubalia tukamzawadia Yahya. Dua. Njoo kwa Yunus. Yunus amekaa tumboni mwa tumbo la cheo siku 3. Makimbilio yake yalikuwa kwa nani? Allah. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Wote waliona hakuna makimbilio zaidi ya Allah. Hata Nabii Muhammad katika vita vya Badri alikesha usiku, dua, alikesha usiku. Alianza mikono anainua, ilianzia hapa, lakini imeenda inapanda inapanda. Alikuwa anavaa kiremba Bwana Mtume, kwa ile mikono yake kunyoka sana mpaka kile kiremba kikaanguka. Abubakar anakuja na kirudisha tena, yakfi ya Rasul, inatosha. Aliona hakuna msaada, mpaka Mtume anamwambia Allah kwenye dua, ya Rab, kama watu wako watashindwa katika vita hii hautoabudiwa tena. Mtume anamwambia Allah. Matokeo yake Idadi ya masahaba ilikuwa 313, idadi ya maadui ilikuwa 1000 na idadi ya maadui ilikuwa mara tatu ya idadi ya mtume na masahaba. Yaani ilikuwa ni kila mmoja apigane na watu wangapi? Watatu. Hali ilikuwa sio nzito, sio nyepesi, lakini waliona hakuna pa kukimbilia zaidi ya kwa nani? Ya kwa Allah. Vita ile walishinda. Walishindaje sasa? Tizama sasa mbinu ambayo mtume aliitumia vita vya Badri. Walikuwa watu 300, mtume aliwapanga watu 100 100. Safa ya kwanza watu 100, safa ya pili watu 100, safa ya tatu watu 100. Vita Waarabu walizoea vita ya kupigana mubaraza, vuta ni kuvute. Na mtume akaona tukiingia kuvuta ni kuvute hapa tufui dafu. Sasa hapa vita ya mbali kwa mbali. Wale watatu, wale 100 wa mwanzo, wale maadui wanakuja kwa kasi na mafarasi na nini. Wale 100 wa mwanzo wanasema achia, wakiachia mikuki watu 100 au 50 au 80 kule hawana kazi, wako chini. Kisha wale 100 wanafika wanakaa chini. 100 wa pili tayari na wao wameshajiandaa, na wao wanachia mikuki. Wengine 70 wako chini, wanakaa chini. 300 wa nyuma tayari washakuwa standby, wakiachia 80 hawapo. Wale 300 100 wa mwanzo wameshajipanga tena na mshale. Wale wa 300 wakimaliza kuachia, wale wa mwanzo tena wanasimama wanaachia, wakikaa chini na wao wameshakuwa tayari wanaachia. Vita iliwashinda watu 1000, walikimbia bila kuona mbele wala nyuma. Dua inasaidia. Tumalize na jambo la pili na la mwisho. Sababu zipo nyingi, lakini tumalizie sababu moja tu kwa tumemaliza muhadhara wetu. Sababu ya pili inatufanya sisi tutoke kwenye matatizo, kathratul istighfari wa tauba. Tukithirishe sana kufanya istighfar. Wakati mwingine Mwenyezi Mungu anaweza akatuletea mitihani kutokamana na makosa na madhambi tuliyokuwa nayo. Sasa tukithirishe sana kufanya astaghfir. Unali neno astaghfirullah, na wala mtu usisemi neno tu astaghfirullah. Ikhwani, haya maneno ya Mwenyezi Mungu ni muujiza. Hata Qurani ya Mungu ni maneno. Lakini tizama wale mashaitani wanapokuja kuwachezea binadamu, unasoma ni maneno tu unasema, lakini tizama linavyokosa raha lile jini linavyosumbuka. Kwa neno astaghfirullah usiloni lidogo. Una matatizo na mke wako, una matatizo na mumeo, sema astaghfirullah, sema sana tu astaghfirullah wa atubu ilayhi, astaghfirullah, astaghfirullah, miraran wa tikraran, mara kwa mara, zidisha ili neno liwe sana kwenye mdomo wako, alafu one Mwenyezi Mungu atakavyokufanyia miujiza kwenye maisha yako. Wama kana Allahu mu'adhibahum wa anta fihim wama kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Allah amesema Mwenyezi Mungu hakuwa wenye kuwaadhibu watu, yani Mwenyezi Mungu hakuwa wenye kuadhibu masahaba wakati Muhammad yuko pamoja nao. Maadamu tu Muhammad yupo duniani, Mwenyezi Mungu hawezi kushusha adhabu. Haya, Muhammad ameshakufa, sisi nao je? Allah anasema Mwenyezi Mungu hawezi akawaadhibu maadamu wao wanafanya istighfar. Maadamu wanafanya istighfar, astaghfirullah, Mungu hawezi akakupa adhabu. Tukisirishe sana sana. Hata Nabii Nuh aliambia watu wake, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Jamani, semeni astaghfirullah sana. Tukisema astaghfirullah patakuwa nini? Yursili samaa alaykum midrara, mtapata mvua, mtapata mali, mtapata watoto kwa kusema sema istighfar. Al-A'raf alisema wayazidakum quwwatan ila quwwatikum, Allah atakuzidishieni, mtakuwa na nguvu maradufu kwa kusema astaghfirullah. Kutuzidishe sana kufanya istighfar na tauba ni moja katika sababu ya kutuondoa kwenye nini? Kwenye matatizo. Kwenye kipengele hichi tumalize na kisa cha Nabii Allah Yunus. Yunus ikhwani, alitumwa kwa watu makaidi, majeuri sana. Yaani kama kuna watu makaidi, watu wa Yunus. Yunus alifanya da'wa zake mpaka akakasirika, kaenda kumwambia Mungu, watu wamenishinda. Allah alimwambia Yunus, wafahamishe kwamba kuna adhabu inakuja baada ya siku hizi.
Baada ya siku 3 adhabu inakuja. Lakini kabla ya hiyo adhabu kutaanza dalili, alama. Kutaanza alama hii na alama hii na alama hii. Mkiziona hizi alama, basi cha kufuata ni adhabu. Kama gisi sisi Mtume alivyotuambia kabla ya kiyama kutaanza alama, si ndio alituambia hivyo? Kuna alama hii, kuna alama, kuna dalili hizi. Mkiziona hizi mjue kwamba kiyama kiko njiani. Yunus akaenda kwa watu wake, akasema kuna adhabu inakuja, mote mtakufilia mbali, mzidi ukaidi. Lakini kabla ya adhabu kutaanza alama 1, 2, 3, akawatajia. Sasa Yunus akafanya kosa. Kosa alilofanya Yunus, alipiga mahesabu yake akasema, la, la, adhabu inakuja. Hii adhabu inaweza ikaja na mimi ikanipitua hapa, kwa inabidi niutipe mapema ili ikija isinikuti na mimi niko hapa. Hiyo ndio ilikuwa fikra zamani. Jamaa akachukua njia ya bahari akaanza moto chini, ili adhabu ikija wamalize wote waishie huko huko. Mnajua iliyomtokea kule, sio ndo mahali shahidi. Sasa waliobaki huku mjini, siku ya kwanza inakatika, wanaanza kuona alama. Alama ya kwanza Yunus alisema, jameni, Yunus alisema jameni, alama hii ya kwanza. Alama ya pili, wanazindukana sasa. Jamani, Yunus alisema tumtafute Yunus. Tafuta sasa mji mzima, watamtoa wapi jamani? Alishaanza, hayuko mji mzima, tafuta, hayuko. Sasa unajua kilichowatoa wale mabwana katika janga ni nini? Walikaa chini wakasema hakuna cha kutuokoa hapa ila ni kurudi kwa nani? Kwa Allah. Tukusanyike kwenye uwanja mmoja, tumlilie Mwenyezi Mungu, hii adhabu asituletee. Walikaa uwanjani, wazee kwa vijana, wanamume kwa wanawake. Abul Fidaa ameeleza akasema kuwa mpaka wanyama, mbuzi ambaye alikuwa na watoto zake ananyonyesha, mama mbuzi walimweka kule na watoto mbuzi wakaweka kule, ili mradi na mbuzi zilie. Ilikuwa ni kilio cha binadamu na kilio cha wanyama. Matokeo yake Mwenyezi Mungu aliondosha ile adhabu. Mpaka yeye mwenyewe anasema hakuna kijiji tulikiahidi adhabu illa qauma Yunus, isipokuwa watu wa Yunus. Lamma amanu kashafna anhum aladhab, walipoamini tu wakajirudia, Mwenyezi Mungu akafanya tukaondoshea adhabu. Tukirudi kwa Allah lazima Mwenyezi Mungu atafanya nini? Atatubadilishia hali. Mtukufu Waislamu wa Masjidul Jamia, nashukuru sana kwa mara nyingine kuchukua muda na kuzungumza na nyinyi. Message nitaka kuifikisha kwenu ni hii, na hii message nimeileta kwenu kwa sababu tukiwa mjini tunasikia mengi kutokamana na hali jinsi ilivyo. Watu tunapiga kelele, watu wanapiga kelele. Ndio maana nikasema nizungumze na Waislamu kidogo, kuwafahamisha ya kuwa kitu cha kwanza wasisahau kwamba sisi tupo duniani, na maadamu tupo duniani matatizo yatatufika, hilo haliepukiki. Jambo la pili, kile linalotufika sisi, hilo Mwenyezi Mungu amekuwa ameshatuandikia, lazima litatufika. Jambo la tatu na la mwisho, tusikalii tu kupiga kelele, tutizame ni sababu gani ambazo zinaweza zikatutoa katika matatizo haya na janga hili. Maana kila kukicha kuna kuja mapya. Sasa kitakachotusaidia sisi ni kurudi kwa Mungu. Hatuwezi tukapata msaada kwa yoyote yule. Watu wasijifikirii mawazo mengine, akitoka huyu akaja huyu ndio tutasaidiwa. Hakuna. Sisi sote mawazo yetu yao kwa nani? Kwa Allah. Tumwelekee Mungu. Na Mungu tunamwelekeaje? Tunamwelekea kwa kumuomba. Baada ya kuwa tutakuwa tumeshajisafisha sisi nafsi zetu, tukamwomba Allah, Allah atatusikia. Atatusikia. Hii ndio message nimetaka kuifikisha. Na nimshukuru Sheikh wangu, Mwenyezi Mungu amhifadhi, ampe umri mrefu wenye manufaa zaidi kwa watu, kwa kunipa nafasi ya kuzungumza nanyi katika msikiti wenu huyu. Allah tunufaishe kwa haya ambayo tuliyosikia, na hili ambalo tumelifanya tunamuomba tujazie katika mizani ya matendo yetu mazuri siku ya Kiyama. Na kama alivyotukusanya katika msikiti huyu, tunamuomba tukusanye pia peponi pamoja na Bwana Mtume Muhammad.
Baada darsa hal fihi masail? Ya salam. Tuchukue swali moja au mbili. Wakati unakwenda kusali salatul istisqa, uende na nguo mbili, unavaa kanzu, unaweza ukaweka joho au ukaweka koti, ili wakati wa kugeuza nguo, chukua tu ile nguo yako ya juu ndio ugeuze, ile koti mfuko unaigeuza uvae, sawa? Au kofia, unaona kofia hii, kofia unaigeuza huku ndani kunakuwa nje, nje kunakuwa ndani. Kwa hiyo ndio sala ambayo imekuja hata katika vitabu vya fiqhi, ni sala ya kuomba mvua. Na hizi zote, narudia pale pale, hizi zote hazifanyiki mpaka tunapata oda kutoka kwa nani? Kwa kiongozi. Hata kama patakuwa ukame kweli, hawajiamulii watu tu akasema tunasali sala ya kuomba mvua. Kiongozi ndo anatangaza, jamani, kutokamana na hali ilivyokuwa, tunaomba kila mtu asali, tusali salatu istisqa. Baada ya kiongozi kusema, hapo ndio sisi tunafanya nini? Tunasali sala hii. Lakini kabla kiongozi hajasema hakuna kufanya chochote. Swali la mwisho leo tunamaliza. Naam.
Swali langu ni nje ya mada kidogo. Nataka tufaidike. Hivi katika hili swali la kuzungumza mtu ambaye ameswali na nguo imepita jicho la mguu, ni makosa au ana sala kabisa?
Mimi sijalizungumza hilo, lakini kwa kulijibu, na wanamume mtusikilize. Sawa? Uislamu umetuwekea sheria na mipaka na umewawekea nguo watoto wa kike na wanawake, na sisi vile vile umetupangilia nguo. Sote tunafahamu kwamba wanawake wameambiwa wajifunike, sawa, wavae nguo ndefu, ikiwezekana hata iburuze chini, haina tatizo. Lakini sisi wanamume tumeambiwa tuvae nguo fupi, tumeambiwa tuvae nguo fupi. Yani nguo fupi nakusudia isivuke jicho la mguu. Tizama kama ni suruali yako, kama ni kanzu yako, ili jicho la mguu isizidi. Usivai mtoto wa kiume nguo ambaye inakwenda inaburuza chini, ni makosa tena makubwa. Tosheka tuna hadithi moja Mtume alisema chochote kile chenye kuzidi fundo, chenye kuzidi hizi haya macho mawili ya miguu ni motoni. Haya maneno aliyasema Mtume mwenyewe, chochote kile chenye kuzidi hizi kongo mbili za miguu, hicho ni motoni. Kwa haya maneno usiyachukulie kwamba ni maneno mepesi, maneno mazito. Hivyo tujitahidi kama wanamume kufata mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad. Tizama nguo zako zikate. Kwa tizama tu inafika jahaa, kama haijambo haifiki iko juu ya jicho la mguu haina matatizo. Lakini sio unavaa nguo za kuburuza kama akina mama. Akina mama ndio sasa hivi vitu tunaifanya bila aksi. Wanawake anaambiwa wavae nguo ndefu, wao ndio wanavaa nguo fupi. Alafu sisi tumeambiwa tuvae nguo fupi, si ndio tunavaa nguo ndefu. Na hii ni mbinu za watu wa magharibi. Maana watu wa magharibi wao wanazisoma aya, walizisoma sheria za Mungu alafu wakazipindua. Yaani Mungu akisema A, wao wanasema B, watu wa magharibi. Mungu akisema mwanamume ni msimamizi wa mwanamke, wao wanasema hapana, mwanamke atakuwa juu ya mwanamume. Wanasema hivi. Mwenyezi Mungu amesema mbwa jameni, hii ni najisi, wao wanasema huu ndio tutakaa naye. Umeona? Sheria zote za Mungu. Mtume anasema jameni, mtoto wa miaka 10 akikataa kusali mchapeni, wao akasema ukimchapa tu imekula kwako. Sheria za Mungu amesema. Sasa hii ni katika stage ya wanawake. Mwenyezi Mungu amesema wanawake wavae nguo ndefu, wao wanawavika nguo fupi. Ametuambia sisi wanamume tuvae nguo fupi, tunavaa nguo ndefu. Kweli ili inabidi tuwe makini wanamume, na hili ni tatizo ambalo ukichunguza katika misikiti yetu mingi utaliona. Kwa tukate hizi nguo zetu, sawa? Katika sala napo kwanza kuna kitu kingine, kuna kusali na nguo ndefu na kuna kusali umekunja nguo. Sawa? Nguo ndefu ni isbali, na kuna kusali ile nguo umekunja. Mtume ametukataza kusali umekunja. Kama hivi unaona ikanzu yangu alafu nikaikunja, Nikasali nimeikunja hivi, iwe ni kanzu au iwe ni suruali, umeenda umekunja, umesali nguo imekunjwa, ni katika karaha katika sala. Sawa, hilo nalo Mtume alilikataza. Sasa kuna mtu ana nguo ndefu, hata ulama waliulizwa, kuna mtu ana nguo ndefu akisali afanyaje? Isbali ndio imekatazwa na kikunja ndio imekatazwa, sasa anafanyaje? Sheria inaonelea kwamba mtu huyo kwanza tunamnasihi akakate nguo yake, alafu pili, isbali ni kubwa zaidi kuliko kukunja. Kuvaa nguo ndefu huko ni hatari zaidi kuliko kuikunja nguo ndani ya sala. Sawa? Tusema kwamba mtu ambaye anasali na nguo ndefu hana sala qat'an moja kwa moja, mimi sijaliona hilo. Na kusema kwamba moja kwa moja sala yake inakuwa batila, upande wangu mimi sijaliona. Sawa? Sababu sala ina arkani zake na ina shurut. Kama itakamilisha zile itakamilisha shurut, ikakamilisha na nguzo na sunani zake zikatimia, na katika shurutu sala na arkanu sala na wajibatuha hakuna suala la kuvaa nguo ndefu, bali suala limekuja ni satru la aura, kustiri sehemu za siri katika shurutu sala. Kwa mimi la kusema kwamba hana sala mutlaqa, hilo mimi sijaliona. Sawa? Lakini tunampa nasaha kila mwanamume ya kukata nguo zake, avae nguo zilizokuwa fupi.
Hapo ile swali.
Tumesema swali la mwisho hilo.
Kila kitu tulikuwa vipi hukumu ya imamu anasalisha amevaa nguo ndefu? Imamu anasalisha amevaa nguo ndefu, vipi hukumu yake kivipi?
Kama kutapatikana imamu mwingine atangulizwa yeye kuliko huyu. Sawa? Na vipi anakuwa imamu? Tunampa nasaha kwanza, kama ni imamu, labda pengine yeye hajaliona. Sawa, imamu hajaliona. Sasa mueleweshe, muoneshe imamu, vipi unavaa nguo ndefu? Hapa inasema hivi, inasema hivi, wewe umepokea vipi? Labda pengine hajaliona, baada ya kuliona atasema kweli. Billahi alaik, hiyo inawezekana. Unajua mimi mwanzoni nilikuwa navaa nguo ndefu, billahi alaik, tena zinaburuza mwanzoni, lakini nilimpata mmoja baada, ilikuwa khutba ya Ijumaa, sikumbuki, ni barabara ya tano, ule msikiti mdogo. Akanifuata akaninongoneza, akasema, shekhe, tunashukuru kwa mawaidha, lakini ingelikuwa vizuri ukakata nguo yako. Aliniambia hivyo. Mwenyezi Mungu amlipe kheri. Tuseme amini jamii, au tumekasirika? Mwenyezi Mungu amlipe kheri. Akaninongoneza, umeona? Na kweli baada ya kusoma nikaja nikagundua hili jambo halitakikani na ni jambo lizito kabisa. Tufate sunna ya Bwana Mtume Muhammad kwa kuvaa nguo fupi. اللهم اجتماعنا هذا اجتماعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل منا شقيا معنا ولا محروما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اخرجنا من الشقاوة إلى السعادة، ومن الإهانة إلى الكرامة، ومن الذل إلى العز، ومن السخط إلى الرضا، ومن النار إلى الجنة، ومن الفقر إلى الغنى، ومن الإيساء إلى الإحسان، ومن أنواع الشرور كلها إلى أنواع الخيرات كلها يا رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.